Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa DjsTV. Karibu ukaribie katika kipindi chetu pendwa, na siku ya leo tutaangaza vipaji kutoka Nungwi, Zanzibar. Unadhani nani leo tutamzungumzia? Hebu twenzetu mpaka Nungwi Uchejua Kendwa Mchangani. Tunakutana na mwanadada mahiri sana. Huyu ni Uti ambaye anaimba kasida na alishaimba kasida nyingi sana mwanadada Nasra, na kasida ambayo ilomtambulisha kiuhalisia ni Mama Mjane. Tukumbuke tu kwamba kuna kipindi kulifanyika mashindano ya mnanda katika kijiji cha Nungwi, maeneo ya Hamburu pale, na walikuwa watu wengi sana, na Uti Nasra katika kundi lake la Nuru Jihad akatambulisha kasida yake ya Mama Mjane. Kiuhakika ilifanya vizuri na kwa hakika alipata pongezi sana. Sijajua vipi Uti Nasra kama anapenda kuwekwa public ama vipi, ila tutamtafuta na kumuuliza. Ikiwa anapenda hivyo, basi tutafanya naye interview ili kujua mawili matatu, kitu gani kilichomsukuma kuingia katika tasnia ya uhaniji wa kasida. Kwa sasa sitokuwekea kwa sababu sijajua protoko iko vipi ama itakuwaje. Naenda kimaadili zaidi. Lakini kumbuka, kama huja subscribe sasa, subscribe page yetu ya YouTube, andika DjsTV ili upate habari zetu nyingi sana. Twende kunako Uti Nasra. Uti Nasra ni mwanamke ambaye mrefu, mwekundu. Makazi yake ni Kendwa Mchangani Nungwi. Skuli alosoma skuli ya Nungwi, na anajishughulisha na kazi ya computer artist huyu katika kompyuta. Lakini Uti Nasra hakutosheka na hapo, na akaona moja kwa moja aingie katika kundi la mnanda la Nuru Jihad ambayo inaongozwa na Mheshimiwa DJ Pweza ama Paka Mbarawa, anapatikana maeneo ya Nungwi Banda Kuu, ndipo grupu lao lilipo. Lakini katika grupu hilo wamo wanawake wengi sana, na kiongozi wao ni mwanamme. Kama tunavyojua hata katika sheria zetu za dini ya Kiislamu kiongozi mara nyingi anakuwa mwanamme, lakini katika grupu hilo hao ni mabanati, wako wengi sana na wanafanya vizuri sana. Lakini mpenzi mtazamaji, katika kijiji cha Nungwi magrupu ya minanda yapo mengi mengi. Kama nitakutajia hapa tunaweza tukafika hadi usubuhi. Uti Nasra alizungumzia kuhusu mama mjane ambaye amepata mateso makubwa sana kiasi ambacho watoto wamemwelemea kabisa. Huyu Uti Nasra aliangaza sana kwa wanawake katika kasida hii na alipinga sana unyanyasaji, kitu ambacho ni cha kupongezwa. Hata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi analipigilia mbili. Kwa hiyo na sisi tuwe makini katika suala hili. Tukumbuke mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kwamba unyanyasaji kwa sasa umekuwa guzo katika nchi yetu ya Zanzibar, na tuupinge kabisa kabisa kudhalilishwa, awe mwanamke awe mwanamme, kwa sababu sio jambo jema. Lakini mama mjane huyu, cha ajabu kwamba aliachwa. Baada ya kuachwa, baba yule akawa hashughulikii kabisa watoto wake wale. Watoto wakawa wanapata tabu, mama yule kila kukicha, si chakula, si cha asubuhi, si cha mchana, wala si cha jioni. Mama kila kukicha anapata tabu, watoto wakawa wananyanyaswa. Anaenda polisi, lakini hakuna ambalo linalokuwa. Lakini Nasra akamalizia na kusema kwamba yanaangamiza yanayofanywa na kaumu Luti. Kwa hiyo alipinga masuala mengi Uti Nasra. Ni kasida yake ambayo imefanya vizuri sana katika kijiji cha Nungwi. Mtangazaji wako anayekuletea nakala hii, langu jina naitwa DJ Sharifu, ambaye inapatikana Nungwi Kiungani. Nasra alipinga unyanyasaji. Je, na wewe mpenzi msikilizaji ama mpenzi mtazamaji, kwa muda huu ambao unaniangalia, na wewe pinga, tuwe pamoja, kwa sababu uzalilishaji Sio jambo zuri kabisa, na tunaiomba serikali ichukue adhabu kali kwa wale ambao wanawadhalilisha na kuwanyanyasa watoto ama watu wazima. Kama vipi, nikuage tu hadi wakati mwingine. Huu ni mwanzo tu, na tutaangaza wasanii wengi kupitia hapa Nungwi. Unaweza ukajiuliza mpenzi mtazamaji, kwa nini sasa mbona hajatuwekea picha yake tukamjua huyo Ukhty Nassira? Na angalia protocol, nitamfuata yeye mwenyewe. Ukhty Nassira alimalizia, imefika muda kupaza sauti. Bye bye.
Imefika muda kupaza sauti. Yanaangamiza ya kitwaghuti waloendeleza kaumu Luti. Unyanyasaji kwanza unaua nafsi.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.